Hello viewers, mambo vipi? Welcome back to our YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Hey. Wewe mwingine mbona hainuki? Ni kula. Yaani amekaa kama amelemaa. Jamani, sasa leo tunawapa chanjo ya kwanza, chanjo ya ndui. Kama ambavyo mnawaona, chanjo ya kwanza. Leo tumewasumbua hawa, tumewatesa. Tumewakalisha muda mrefu sana. Wapelekee na wale. Wapelekee na chakula hapo. Kwa hiyo ni chanjo ya ndui. Chanjo ya ndui. Saizi mchana hakuna moto, haya majiko yapo tu hapa. Saizi kuna kajua jua kidogo leo Mungu ametusaidia. Kama ambavyo mmeona leo tumeandaa mchopeko. Tumechemsha chemsha mpunga leo. Jioni tunaenda kusaga. Alafu tunapika wali mtamu hata tunaenda kukoboa, I mean, alafu tunapika wali mtamu sana. Guess what? Wali na kang'ombe, wali na kakuku, wali na kamarage na kamboga maboga kidogo. Nitakukaribisha na wewe uje kula. Wali wa kwanza leo ndio tunakula jamani. So leo siku ya kwanza tumewapa chanjo ya ndui. Chanjo hii ya ndui ni ya kwanza kwa hawa broiler. Alafu tutawapa chanjo ya pili ya gomboro. Baada ya chanjo ya pili ya gomboro tutakuwa tumemaliza kazi. Tutakuwa tumemalizana nao kabisa. Hatutawapa chanjo nyingine mpaka wanaingia sokoni. Tutaendelea tu na antibiotic kama kutakuwa kuna changamoto yoyote. Tutaendelea nao pamoja na antibiotic na vitamini. Kwa sababu hii ni chanjo ya kwanza, siku ya 7 leo. Ijumaa tutawapa tena chanjo ya pili ambayo itakuwa ni gomboro. Leo tumewapa Newcastle. Alafu tutakuja tuwape chanjo ya pili ambayo ni gomboro. Baada ya hapo tutakuja tuwape vitamini tu mpaka wanaingia sokoni kama kawaida yangu. Mimi nawapa chanjo mbili tu kwa sababu hawa wanaenda kuliwa na watu muda mfupi ujao. Kwa hiyo katika zile jitihada tu za kupunguza chemicals zile ili wasipate shida, basi tunapunguza chanjo. Mimi hapa ndo nafanya hivyo. Wewe weka hizo 4. Kwa sababu wewe ni mwanafunzi, weka hizo 4 kama ni broiler. Lakini sasa hatupunguzi chanjo hata moja kwa sababu wale ni masafa marefu pamoja na broiler. Usijaribu kupunguza chanjo kwa Sasso wala broiler. Usijaribu kupunguza chanjo kwa Sasso wala broiler. Ila hawa broiler mimi ninawapa chanjo mbili tu. Ninawapa Newcastle ambayo ndio hii hapa siku ya kwanza, siku ya 7, siku ya 14 nitawapa gomboro. Sawa wapendwa? Zingatia hayo, usifanye kinyume baadaye ukaja kusema oh, Madam Rose anatufundishaje sijui nini. Mimi kwa research yangu nimeona niwapunguzie wateja wangu chemicals. So na wewe kama utaweza fanya, usipoweza wape chanjo 4. Na mimi wakati naanza kufuga nilikuwa makini sana, nilikuwa nawapa chanjo 4. Nikaja nikajaribu, kwani nikiwapa 3 kuna nini? Nikapunguza 3. Baadaye nikaja nikapunguza zikawa 2. Nimeona inawezekana, basi hapo hapo 2 siwezi kupunguza zaidi. Hapo hapo 2 zinatosha, na baadaye tunaendelea na mambo mengine. Kama ambavyo mnaona huku tunajaza mpunga huku. Huku tunajaza mpunga, maana mpunga sasa ndo tunauanika. So mambo yanaendelea vizuri kabisa. Karibuni na ninyi kwenye chaneli yetu. Jamani, mashamba ndo yanakodishwa sasa. Mashamba ndo yanakodishwa sasa. Huu ndo msimu wa kukodisha mashamba ya mpunga kwa mtu ambaye anataka kulima mpunga. Sasa ndo tunakodisha mashamba. Kwa hiyo kama unataka kulima karibu. Kama unataka lakini karibu. Kama hutaki basi tutakuwa tunakaribisha kula wali. Mimi sina shamba, watu ndo wana mashamba. Na mimi mwenyewe pia nina mashamba machache, kwa hiyo mengine huwa na kodi. Kwa hiyo karibuni. Karibuni sana kwenye chaneli yetu, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Kama hivyo. Mimi nawapenda sana. Jioni njema. Naandaa mpunga wangu nikakoboe leo.
Tunakula mchopeko. Wali mtamu hatari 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 hatari. Wow.